Ndio sababu tunahitaji Roho Mtakatifu ili atusaidie. Tukiwa na alama ya Mungu, mashambulizi yakiandaliwa, Roho Mtakatifu anaifunua. Mipango ikipangwa kinyume chako, Roho Mtakatifu anaipangua. Why? Because you bear the mark of God. Una alama ya Mungu na haufai kusumbuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo jambo la sita ni ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye muhuri wa Mungu katika maisha yako. Bila title inapigangwa muhuri na Minister of Lands. Hata kwa makanisa kuna siri ambayo tukipewa, ukienda kwa banki yoyote inakupea pesa, lakini hiyo siri inapigangwa tu na minister. Ukipeleka kwa bank unapigiwa saluti. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda na title kwa bank iangaliwe, ionekane muhuri ni ile ya registrar, wanakupigia saluti, wanakuuliza unataka ngapi? Si uende na kikaratasi tu kimeandikwa Mama Thiong'o amekuzia shamba ekari 2 shilingi 400, na mkaweka sahihi, uone kama banki itakupea pesa. Haiwezi without a seal. Kwa hivyo kuna mambo mengine ya ufalme wa Mungu itakuwa vigumu kuyapata without that seal. Number 7. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakuongoza katika ukweli wote. He will lead you to the whole truth and even to the knowledge of what is to come. Roho Mtakatifu atakwambia ni mambo gani iko mbele zetu. Tumeombea uchaguzi na tukafikisha hapo, lakini kuna wale walijua baada ya uchaguzi kuna kesi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna wale wameshafunuliwa nani watashinda, na kama tunaenda raundi nyingine inajulikana. Roho Mtakatifu atakuongoza katika ukweli wote na atakufunulia yale mambo yanayokuja akiwa ndani yako. Atakwambia miaka 2 ijayo utakuwa na hiki. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua uzuri wa Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ukiahidiwa jambo na Mungu, ana point to the time. Halo? Halo? Roho Mtakatifu ukiambiwa jambo na Mungu ya kwamba utajenga nyumba, naye Roho Mtakatifu ako na kamti kana point time, anakuonyesha 2027 utakuwa unakaa Runda. Haleluya. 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 Ana point time. Maana nyakati na majira ziko kwake. Kwa hivyo hautakuwa ukisumbua Mungu na kumpigia makelele. Baba, wewe uliniahidi utanibariki na gari, mimi sijawahi iona. Wewe ndio ulikuwa umeongea kupitia kwa pasta utanibariki na shamba, na wewe haujawahi nipea. Kwani wewe Mungu ni muongo? Kwani wewe unaongeanga na utimizangi? Kwani wewe Mungu ni aje? Yaani unamuuliza maswali kama yeye ni ndugu yako. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu atapoint hiyo jambo, ukiambiwa utasikia hiyo napelekwa kwa muda mrefu ama kwa muda mfupi. Tunahitaji Roho Mtakatifu ili tuwe tunajua ahadi zetu zinatimia lini. Anatuongoza katika ukweli wote na hata kutufunulia mambo yanayokuja. Mnajua Yesu akirudi, si ati ya kwamba atakuja hivyo kama mwizi hivyo sana. Kwa watu wengine hatakuwa mwizi. Biblia inasema hawezi fanya lolote bila kuambia watumishi wake, manabii wake.
Na usiniambie wewe si nabii. Kila mtu mwenye anashuhudia ya kwamba Yesu ni Bwana ako na roho wa unabii ndani yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo huyo roho akiwa ndani yako atakwambia Yesu anakuja kesho. Masihi anakuja. Lakini wale ambao hawana roho, hata tarumbeta ikipigwa dunia mzima, wafu wafufuke wenye waliokoka kabla hajakufa. Nakwambia kuna mtu atabaki akiwa hai amekaa chini na hatasikia kitu, kwa sababu ya kukosa Roho Mtakatifu. Tarumbeta ikilia hautasikia. Kwa hivyo kama unataka kujua Yesu akirudi, jaa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kubali kujazwa. Kubali Roho Mtakatifu akae ndani yako, maana hizo ni nguvu zake ambazo zinafundisha mtu ukweli wote na kumuonyesha what lies ahead. Waizi wakikuja kukuibia, unafunuliwa kabla hawajakuja. Halo? Halo? Kabla hawajakuja unaambiwa, unaomba, unapangua. Siku ile wanakuja, ukisimama wanatoroka. Halafu unasema nilikuwa nimejua. Tuko na shida kwa sababu ya kukosa Roho Mtakatifu. Tunaibiwa mpaka tunaibiwa kile hatuna. Hauoni venye unapitia kwa barabara iko ile jangwa yenyewe. Yeah? Wewe unaishi kwa mana peke yake. Kama si mana ungekuwa umekufa, kwa sababu barabara yako ni jangwa, haina kitu. Kitambo uchukue kitu. Hey. Jameni, tukiwa na Roho Mtakatifu atatuongoza tutoke kwa jangwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi naamini Mungu atupe Roho Mtakatifu ambaye anafundisha mtu ukweli wote na ambaye atakwambia kile kiko mbele yako. Atakwambia jambo. Atakwambia kamati imeundwa na iko hivi. Nyumbani utasikia kujeni wote nyumbani, lakini kabla hamjaenda unaambiwa hii kamati ni wewe umepangiwa. Haleluya. Anafunua mambo yaliyo mbele. Kitabu cha Yohana 16, usome mstari wa 13 hadi wa 15. 13 to 15 John chapter 16 inakuonyesha Roho Mtakatifu anafundisha mtu ukweli wote. Mnajua uongo umezidi. Uongo iko kila mahali. Nyimbo za uongo zimeibiwa. Watu wanaimba nyimbo. Unaweza kusikia mtu akiimba wimbo wa dance ukafikiria ni wimbo wa Mungu. Haleluya. Maana jina la Bwana linatajwa hapo. Ukisikia Mungu ametajwa, so you can sing. Jameni, ni vizuri wamerudisha somo la music. Hao watoto watajua nyimbo kutofautisha. Wale tuliimba ama wale tulisoma music, mimi nilikuwa na A. So ukiimba wimbo, ninajua wimbo wa Mungu na wimbo ambao sio wa Mungu. Na ndipo nawaambiaga kuna nyimbo zingine tunaimbia na sisi kwa sisi. Na ukitoa jasho ukiniimbia, hakuna kitu mimi nitakupea. Yeah? Ni heri umwimbie Mungu, atakubariki. Ukitoa jasho, ukirukaruka, ukisema niombee nikuombee tukutane paradiso, ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu. Kwa sababu imewekwa mabalozi wa Yesu, unafikiria ni ya Mungu. Halo? Halo? Si ya Mungu, ni yangu na wewe. Maana tumechoka sana. Tukiwa na Mama Wariara, Mama Wariara amechoka. Naona nataka kuzimia. Nikiona nazimia namwambia Mama Wariara, ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu. Naye ananijibu, ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu. Kisha namwambia Mama Wariara, usikufe moyo, bado Mungu yuko.
Ni sisi kwa sisi tunaimbiana, hakika Yesu yuko. Sasa tunahimizana imani yetu ipate nguvu, ndio tuweze kuamini, tuweze kumwabudu. Maana mahali tuko hatuwezi kumwimbia Bwana hakika Yesu yuko, hakika Yesu yuko, hakika Yesu yuko, anatenda maajabu, ngojea atakutendea, hakika Yesu yuko. Hata unafikiria ni Mungu tunaimbia. Halo, tunahitaji Roho Mtakatifu ili uongo tunayowekewa na shetani katika mahubiri, katika mafundisho, katika nyimbo, katika vinywa vya watu, kwa kazi, kwa biashara, maana uongo imetegwa kila mahali. Haleluya, haleluya. Na ukitaka kushinda uongo kwa biashara, chukua Roho Mtakatifu, mpokee yeye mtu, mkae na yeye kwa duka. Atakwambia shilingi ya huyu usichanganye na hii nyingine. Mnajua kuna watu wako na shilingi ya kiume, akikuja akileta kwa duka yako, yake ni ya kiume, itabeba shilingi zako. Mnaniangalia aje? Si watu wote wanakuja kununua wako na nia nzuri. Mimi nimehubiri mpaka maeneo watu wanauza wakifungia nguo, pesa zao kwa wapi? Kwa leso. Maana ukiziweka kwa sanduku hautaichukua yote. Hata mimi wakati nilikuwa na duka nilikuwa ninaibiwa. Nafanya mahesabu jioni, nakuta by morning mamia kadhaa haiko, elfu kadhaa haziko. Nashindwa, kwa nyumba ni mimi peke yangu. Kumbe kuna mtu alikuja na shilingi ya kiume. Halo? Halo? Kama huna Roho Mtakatifu kwa biashara utateswa. Mimi niko hapa na mke wangu, tulikuwa tunauza kadi hizi za Safaricom wakati ilipokuja. Na alikuwa anaenda kuuza, akirudi namna hii amepoteza 7,000, amepoteza 5,000. Anafanya mahesabu, tunashangaa zimeenda wapi? Mnanisikia? Hehe. Haleluya. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Unaweza enda haujakopesha, na ile ulikuwa umekopesha umelipwa, na ile umeuza umelipwa, lakini mahesabu haingiani. Maana kuna mwanamume alikupatia shilingi ya kiume ikaita hizo zingine, alikupatia shilingi kiongozi ikaita hizo zingine. Hakika Mungu yuko kwa kweli, anatenda mambo ya ajabu, na ni vizuri kujielewa. Ni vizuri kufanya biashara na Roho Mtakatifu. Yeye ni mtu, atakwambia hii usichanganye, hii weka hapa, na mtu wa kwanza akija mrudishie change. Haya, wacha niachane na nyinyi, mnaniangalia hivi. Point number 8. Nafikiri saa zetu zimeenda. Ukiwa umepata Roho Mtakatifu, he is the source of revelation, wisdom and power. Roho Mtakatifu ndiye kisima cha ufunuo, cha hekima na maarifa. Haleluya, haleluya. Kuna mambo mengi yamefichika, kuna mambo mengi yako sirini. Wakati mwingine haujui kwa nini unaumangwa na hapa, saa zingine haujui kwa nini unaumangwa na tumbo, saa zingine haujui kwa nini ukipata mimba inakusumbua. He is the source of revelation. Atakufunulia, atakwambia ni kitu gani kinakusumbuanga. Haujuangi ulikula nini kwa nani ikakufanya nini, lakini Roho Mtakatifu huwa anafunua yale mambo yamefichika, anapeana ufunuo, anapeana hekima. Roho Mtakatifu anapeana ufahamu, maana yeye ndiye kisima na hata nguvu za kutenda. Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unataka kujionea matendo makubwa ya Mungu, tafuta mwenye nguvu ambaye ni Roho Mtakatifu na umwambie akae kwa Kwa mkono wako wa kuume. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mnajua Roho Mtakatifu ako na nguvu. Nilisikiliza Ruto akiongea siku ile alipewa ile certificate ya kwamba ameshinda. Kuna neno alizungumza, na hilo neno hata nikiomba ndio neno ya kumuombea nayo. Hakusema nimeshinda. Haleluya. Haleluya. Alisema I have been prayed into. Nimeombewa mpaka nikaingizwa. Halo, yaani kuna nguvu zilimbeba mpaka zikamuingiza kwa urahisi through maombi. Pray unto. Kwa hivyo hizi nguvu ziko ndani ya Roho Mtakatifu. Unaweza ombea mtu ukamuingiza mahali. Naweza ombea Baba Shiko nikamuingiza State House. Naweza ombea Baba Mama Njeri nikamuingiza kwa mali na utajiri. Jameni, bora tuwe na Roho Mtakatifu na tupendane, tuombeane, tuingizane mahali Mungu anataka, maana nguvu ziko ndani ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Hatukuzwe Yesu. Unajua unaweza kumwangalia Daudi ukamdharau. Akasema sasa huyu anasaidia nani? Anasaidia nani? Na nini? Lakini ukimwangalia hivi umdharau, wewe si kama Mungu. Maana Job 36 verse 5 anasema ingawa Mungu ni mwenye nguvu, huwa hamdharau yeyote. Mungu hata akiangalia mlevi akiwa amelala kwa mtaro, anajua there is potential in this man. Si vizuri kudharau watu, lakini ni vizuri kuombea watu wale wengine. Haleluya. Haleluya. Take time kuombea mtu, msukume aingie na wewe uingie kwa uongozi wako. Maana nguvu ziko ndani ya Roho Mtakatifu. Na ukisaidiwa na Roho Mtakatifu kuombea watu, utapeleka watu mbali. Kuna mambo itafanyika ya Mungu. Maana nguvu za kutenda mambo ziko na nani? Na Roho Mtakatifu. Haleluya. Mama mmoja akanipigia simu juzi hapa. Yeye na mume wake wamesomesha watoto wakaenda university. Yeye ni mchungaji. Akaniambia hivi, miaka yote tumekaa na mume wangu hajawahi kununua chakula kwa nyumba, na ni mimi nasomeshanga watoto. So mimi huwa naomba mume wangu asikuje nyumbani, na huwa anakaa mpaka mwaka bila kukuja nyumbani. Nikamwambia mama mchungaji, shida haiko na mzee, shida iko na wewe, shida iko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukajifundisha mafundisho fulani tukiwa na yeye na watu wengine. Sasa juzi akanipigia simu akaniambia, Pastor, nimeona nguvu za Mungu. Nikamuuliza in what? Akaniambia for the first time in my lifetime, tangu niolewe, mume wangu amekuja na shopping bag nyumbani. Haleluya. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu inafanyanga mtu mbaya ana change. Ukiwa na urafiki na yeye, ni yeye atasababisha mtu afanye yale mambo mazuri yenye anapaswa kufanya. Hautagombana na mtu, hautabishana na mtu. Kuna mambo iko ndani yako ikishatoka kupitia kwa nguvu za, nawaambiaga mara mingi watu hapa wengine pesa zinawakataa. Inakuangalia hivi inasema ile mapi uko nayo, mimi 20,000 siwezi kuingia kwa mfuko yako. Maana kuna mafi uko nayo, na ni Roho Mtakatifu peke yake anaweza kukuosha hiyo mafi. Halo? Halo? Hata mimi nimeona nikikataliwa na pesa. Yeah? Jameni, hata pale hatukuhama kwa sababu ya kukosa pesa. Na niliwaambia hapa tumehama kwa sababu pesa zimetukataa. Na jana mtu akanipigia simu, kaniuliza, Pastor, mpango wa kununua mahali uko aje? Si utafuta mahali pengine tununue. Akaanza kuongea mambo ya kununua. Nikamwambia, jameni, ngoja siasa ikwishe, tutaongea na wewe hiyo maneno. Okay, najua vile anavyotaka kufanya, lakini kuna kitu kiko ndani yangu na Haina kazi na wengine wanaenda. Why? Kile kitu kinakusumbua kiko ndani yako, si pepo. Damu yako haikubali kushika 20,000. Damu yako ikipata mamia inashangilia, ikipata 400, ikipata 200, ikipata 300 inashangilia, lakini ikisikia 50,000 inakuja ina shilingi. Nguvu ziko ndani ya Roho Mtakatifu. 1 Corinthians chapter 2 verse 10 to 11. Haya, wacheni tumalize hii mambo ili Jumapili nihubiri habari ya kuishi katika dunia mpya na mbingu mpya, ukiwa kwa dunia mzee na kwa mbingu mzee. Haleluya. Lakini nataka nimalize mambo ya Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza 2 chapter 2 verse 10 and 11 anasema nini? Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna anayefahamu ila Roho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu ndiye anafunua.